Hiki ndicho wanachokitaka wana Yanga, kuona Manji anarejea tena madarakani. Ndiyo maana kunako makao makuu ya klabu hiyo leo hii kuligeuka disco. Yusuf Manji akiongozana na makamu wake Clemence Sanga wamejitokeza kuchukua fomu kwenye uchaguzi uliogubikwa na utata. Utata huo unakuja baada ya TFF kutangaza kusimamia uchaguzi wa Yanga na Yanga wenyewe wakaibuka na kusema watafanya uchaguzi wao wao wenyewe. TFF inaonekana kuzidiwa maarifa na Yanga, kwani mpaka sasa ni wanachama watatu tu wamejitokeza kuchukua fomu TFF, wakati wanachama zaidi ya 12 wamejitokeza Alhamisi hii kuchukua fomu Yanga, ikiwa ni siku moja tu baada ya fomu hizo kuanza kutolewa. Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu hiyo, Manji amesema ataongea mengi zaidi wakati wa kampeni.
Itakuwa bado wafanya uhakiki alafu nitaongea. Sasa hivi ni kwa campaign kinyume ya maadili ya Yanga.
Mwenyekiti, kwa nini umekuja kuchukua fomu huku wakati zinatolewa kule TFF?
Ha?
Kwa nini umechukua fomu huku badala ya kule TFF?
Nikazungumza na baadhi ya wanachama waliojitokeza kuchukua fomu klabuni hapo.
Lakini uchaguzi unaonekana kama una danadana nyingi hivi, uchaguzi huko TFF, uchaguzi huko Yanga. Umefikiria nini kuamua kuja kuchukua fomu Yanga na si TFF?
Sisi kama Yanga hatuna dandana. Dandana wanazo hata TFF na ambazo wanafanya figisu figisu, lakini sisi kama Yanga tuko vizuri tu. Ndio maana unaona tuna mshikamano tangu kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na timu nzima, wanachama na hata mashabiki wetu wote wana mshikamano. Hatuna tatizo kabisa, hatuna shida, tuko vizuri.
Kwa kweli si danadana tunazifanya watu wa Yanga, kwa sababu ni haki yangu, nimepatia wanachama na kadi yangu klabu ya Yanga. Kwa hiyo taratibu zote nachokifahamu kwamba zitafanywa na Yanga wao wao kama Yanga. Kama Yanga walikuwa wana tofauti yoyote na TFF, basi walipaswa kutuita sisi wanachama na kutueleza kuna tatizo gani na je tufuate utaratibu upi. Kwa kweli swali uliloniuliza ni la msingi na kweli linachanganya na I mean linawakanganya watu. Binafsi nimeamua kuchukua kwenye klabu yangu ya Yanga.
Aaron Nyanda anagombea umakamu mwenyekiti wa Yanga, lakini yeye amechukua fomu TFF na si klabuni Yanga.
Kiukweli kwa lugha nyepesi tu naweza nikasema huo ni mkanganyiko. Kwa sababu klabu hiyo hiyo moja lakini uchaguzi unakuwa michaguzi miwili. Kwa kweli nafikiri sio utaratibu mzuri na ni mkanganyiko mkubwa. Mimi ninachokifikiria zaidi, tayari confusion imeshatokea. Sasa cha msingi huwa naamini sana kwenye round table discussion kwamba pati zote zenye mkanganyiko zinaweza zikakaa pamoja kuangalia jinsi gani ziweze kutoa mkanganyiko, ambao ni Dar es Salaam Young Africans, chama cha mpira nikimaanisha TFF na Baraza la Michezo Tanzania nikimaanisha BMT.
Uchaguzi uliotangazwa na Yanga utafanyika Juni 11 mwaka huu, wakati ule uliotangazwa na TFF utafanyika Juni 25 mwaka huu. Hii ni kusema kuwa kama Yanga, TFF na BMT hawatatatua utata huo, maana yake ni kuwa Yanga itakuwa na wenye viti wawili, mmoja kutoka uchaguzi wa TFF na mwingine kutoka uchaguzi wa Yanga. Je, nani atakayempisha mwenzie ofisini? Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.